Nilikwambia tunaenda utukufu mwingine na tumeshakwenda. Pigia Yesu makofi.
Yes. Amina.
Narudia, Bwana alisema nasi ya kwamba mwaka huu tutaenda utukufu mwingine, ama ni mwaka wa kwenda utukufu wa juu zaidi, na tayari tumeshaenda.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nilikwambia utukufu uende instant, ni mchakato.
Ndio.
Sema ni mchakato, na kama ni mchakato, basi lazima tupige hatua ya kwanza, na tukipiga hatua ya kwanza hatunyamazi kimya, tunashangilia kwa sababu tumepiga hatua moja.
Ni mchakato. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yeah.
Mtu mmoja apige shangwe na vigelegele kwa sababu hatua moja tumekwisha ipiga.
Oh. Oh, yes.
Tunangojea hatua ya pili, sema amen.
Amen.
Tunangoja na ya tatu, sema amen.
Amen.
Tunangoja na ya nne, sema amen, na ya tano na kuendelea.
Amen. Amina.
Sema ninaenda utukufu mwingine, na tayari nimekwisha piga hatua, na Bwana yuko pamoja na mimi ili anipe ushindi wa kishindo.
Ninaenda utukufu mwingine na tayari nimeshapiga hatua na Bwana yuko pamoja na mimi. Nipe ushindi wa kishindo.
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Haleluya.
Na nikakwambia kuna masharti. Kwenda utukufu mwingine sio kazi rahisi.
Yes.
Kwenda viwango vya juu sio kazi rahisi.
Ndio.
Na kwa nini tunaenda utukufu wa juu? Ni kwa sababu tulikuwa kwenye utukufu ambao sio viwango vyetu.
Yes. Ndio.
Hakuna mtu anayetaka kwenda juu kama hayuko chini.
Yeah. Yes.
Kila anayetamani kwenda juu amechoka na pale alipo.
Ndio. Yeah.
Ngoja nirudie hii.
Yes.
Mtu yeyote anayesema "I want to go to the higher level of glory", ina maana pale alipo anasema panifai kwa majira haya, anasema kwa majira haya sitaki kuendelea kukua hapa.
Ndio. Yes. Yeah. Ndio. Yeah. Yes.
Kwa kipato hiki nataka kipato zaidi.
Ndio. Yes.
Kuishi mwenyewe inatosha, nataka mke.
Ndio. Yes.
Kuishi mwenyewe inatosha, nataka mume.
Ndio. Yes.
Kukaa viwango hivi vya kuomba lisali moja inatosha, haitoshi, nataka niombe masaa 2.
Ndio. Yeah. Yes. Ndio.
Kukaa bila kujazwa haitoshi, nataka nijazwe.
Yeah. Yes. Ndio.
Kukaa bila mamlaka haitoshi, nataka niwe na mamlaka ya rohoni na ya mwilini.
Yes. Ndio. Oh.
Pigia Yesu makofi.
Oh, yes. Yeah.
Kwa hivyo, ili uende utukufu wa juu, lazima uchoke na situation ulionayo sasa.
Ndio. Yes. Ndio. Amina.
Sasa akili yako ianze kufanya kazi, uanze kuona zaidi hapo ambapo umekuwa ukiona siku zote.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua kuna vitu vingi vya kiroho na vya kimwili ambavyo tunatakiwa kuvifanya, lakini unafanya kamoja tu.
Yes.
Hebu ulize jirani yako, kamoja tu kanatosha,
Pamoja kanatosha.
eh? Lazima utamani zaidi.
Yes.
Yaani wewe kuwa backup kwenye praise and worship unajisikia umefika. Mwambie kuna praise leading, kuna kuongoza, sio toka kule nyuma njoo mbele.
Yes. Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Au kuimba sifa peke yake inatosha, kuna kuhubiri.
Yeah. Yes.
Imba sifa, hubiri neno.
Ndio. Yes.
Hiyo ni kuonyesha ya kwamba umeenda utukufu mwingine.
Oh, yes.
Kuwa mzee wa kanisa haitoshi, do something else.
Ndio. Yes.
Sio mzee wa kanisa mpaka kwa mzee kabisa. Bwana asifiwe.
Amina.
Fanya kitu.
Yes.
Tumeitwa kusababisha.
Ndio.
Mwambie mtu tumeitwa kusababisha.
Tumeitwa kusababisha.
Sasa usababishi kwa viwango vile vile, lazima ubadilike kimtazamo, lazima ubadilike kitabia, lazima ubadilike kimkakati, lazima ubadilike kimahusiano.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sikia nikwambie,
Ndio.
kuna watu ambao huwezi kwenda nao utukufu mwingine.
Yes.
Mwangalie jirani yako, mwambie hivi, wewe unafaa kwenda na mimi utukufu mwingine? Mwangalie na akwambie kama anafaa au hafai. Alafu muulize swali la pili, spidi yangu utaiweza? Hebu si mnasema push, na kupush ni kufanya hivi.
Yes. Ndio.
It is showing your movement, it is showing your motion and not back, it's not backward, si ndio?
Ndio. Yeah.
It is forward.
Yes.
Sasa matokeo yake tunabaki hapo, push pull, yani push pull, alafu vile visio.
Oh. Yes, Daddy.
Vina pull back, vinaenda, havitung'ang'anii kwa sababu tunavikataa.
Ndio. Yes.
Vikiendelea kung'ang'ania tunapiga.
Yes.
Sasa kati ya condition moja ya kwenda utukufu mwingine, kuna baadhi ya marafiki utaachana nao, lakini kama huwezi kuachana nao, shauri yako.
Yes.
Kitabu cha Mambo, Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 8. Deuteronomy chapter 12 verse 8. Mstari wa 8, baadaye nitasoma mstari wa 13 na wa 14. Mtu mmoja anisomee Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 8. Deuteronomy chapter 12 verse 8.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Asante.
Msifanye kwa kufuata mambo yote tuyafanyayo hapa leo, kila mtu kama aonavyo vyema machoni pake, kwani hamjafikiria bado katika raha na urithi akupao Bwana Mungu wako.
Endelea.
Lakini mtakapovuka Yordani na kukaa katika nchi anayowarithisha Bwana Mungu wenu, akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pake atakapochagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru, sadaka zenu na za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana. Nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu, ninyi na wana wenu na binti zenu na watumishi wenu wanaume na wanawake, na Mlawi aliyemo malangoni mwenu, kwa kuwa hana sehemu wala urithi kwenu.
Amen. Umefika mstari wa ngapi, madam? Tunaenda utukufu mwingine.
Yes.
Na Mungu ametupeleka utukufu mwingine.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Katika mchakato wa kwenda utukufu mwingine, kuna kitu ambacho Mungu anatupa kama tahadhari.
Yes.
Na tahadhari hii itatusaidia wakati tukiwa tuko kwenye mchakato huu wa kwenda utukufu mwingine.
Amina.
Wakati Mungu anaongea na Musa akimpa maelekezo ya nini cha kufanya wana wa Israeli watakapofika katika nchi ya ahadi, nchi ya Mkanaani, nchi ya Mperizi, nchi ya Mhivi, nchi ya Mwamori, nchi ifurikayo maziwa na asali.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Aliwapa maelekezo mengi ukisoma sura ya 12.
Ndio.
Lakini kila nikisoma huu mstari wa 8 unabadilisha mtazamo wangu.
Yes. Amen.
Huu mstari wa 8 unabadilisha mtazamo wangu.
Amen.
Kwa sababu gani?
Yes.
Mungu anawaambia kupitia Musa, naenda kuwavusha mto Yordani na mtaenda kuimiliki hiyo nchi, lakini mujihadhari, mtakapofika kwenye hiyo nchi, mambo mtakayoyafanya sio kama tunayofanya huko.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nimesikia Mungu akiongea na mimi sana kuhusiana na mstari huu katika mwaka huu wa 2023.
Yes. Amen.
Anawaambia mnaenda nchi nyingine, mnaenda kwenye mazingira mengine, mnaenda mahali ambapo kumejengwa madhabahu, kumejengwa ngome za miungu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Watu wamekaa huko miaka mingi, wameijengea miungu yao.
Ndio. Yes.
Hapo nyuma wanaelekezwa, haribuni kila kilichoko cha kwao, vunjeni madhabahu zao, haribuni maashera yao, haribuni sanamu zao, haribuni mahali pao pa kuteketezea sadaka zao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Halafu anawaambia
Ndio.
jihadhari, mtakapofika huko,
Yes. Ndio.
jinsi ya kufanya vitu ni tofauti na mnavyofanya huko, kwa sababu
Yes. Ndio.
His own eyes. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikwambia umekuwa na tabia ya kubadilisha namba ya mwaka, lakini ubadiliki wewe.
Yes. Ndio.
Unatoa, ilikuwa mbili mbili, umefuta ile mbili ukaweka nini? Tatu. Na tukifika 2 4 utatoa tatu, utaweka nne, na unasherekea, unasema mwaka mpya.
Yes.
Musa anawaambia wana wa Israeli, mnaingia nchi ya ahadi, nchi niliyowaapia baba zenu, nchi inayofurika maziwa na asali.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Lazima mbadilike, lazima mitazamo yenu ibadilike, lazima tabia zenu zibadilike, lazima fikra zenu zibadilike.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Jinsi tunavyofanya hapa, hatuna maelekezo.
Yes. Ndio.
Kila mtu anafanya aonavyo.
Yes.
Akitaka kulala analala, akitaka kutembea anatembea, akitaka kutokuja haji, akitaka kwenda mahali anapotaka anaenda.
Ndio. Yes. Ndio. Yeah. Yes. Ndio. Yes.
Nimekuja nikuambie, ili 2023 iwe na mabadiliko kwako, badilisha mtazamo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Oh. Ah.
Usifanye mambo kama mwaka jana, usifanye mambo kama mwaka juzi.
Yes. Ndio.
Umeingia mwaka mwingine, umekuwa ukifanya mambo kawaida, tembea yako kawaida, vaa yako kawaida, omba yako.
Yes. Ndio. Kawaida. Ndio. Yes. Kawaida.
Nataka muniambie, muniweke hapo mwisho kawaida. Ya twende, kutembea yako, kulala kwako, kusalimia, kuomba, hata kula,
Kawaida. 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 Kawaida.
hautaenda popote.
Yes.
Wazungu wanasema when you do the same thing in the same way expecting different results, it is insanity.
Yes.
Ni utoto.
Yeah.
Insane, ni utoto. Ushakuta mtoto anatoa udongo hapa anaweka hapa juu, alafu anarudishia hapa, alafu anategemea matokeo tofauti. Ukiwa unafanya mambo kwa njia ile ile, kwa muundo ule ule, kwa kanuni ile ile, kwa utaratibu ule ule, mahali pale pale, alafu ukategemea matokeo tofauti, ni uongo, haijatokea duniani.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Huo tunauita ni utoto. Sasa nimekuja nikwambie, kwenda utukufu mwingine ni mabadiliko.
Ndio. Yes.